Mwishoni mwa wiki hii Ommy Dimpoz amefanyiwa mahojiano na kituo cha Clouds FM kupitia kipindi cha XXL. Mahojiano ambayo alilenga kupromote albamu yake mpya Dedication. Hii ni ya kwanza tangu aingie kwenye industry ya muziki. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo Ommy Dimpoz ameulizwa kwenye interview hii ni kuhusiana na tetesi za kugombana na ALIKIBA, kwa sababu miezi ya hivi karibuni hawajaonekana kuwa na huo ukaribu ambao ulikuwepo zamani. Unakumbuka yeye walikuwa wanaonekana mara nyingi wako pamoja either studio ama wanafanya mambo mengi na kusapotiana huku mitandaoni kwa kiasi kikubwa sana. Sasa hiyo kitu ilikuja kupotea sana miezi ya hivi karibuni. Ndio kitu ambacho wengi wakadhani labda kuna shida ipo kati yake na ALIKIBA.
Bwana, mambo ya post eti sijui labda birthday mtu haja kuposti una mind.
Ukasirike, eh.
Hapana bwana, kama watu mko vizuri, mko vizuri. Watu wasianze create story kwa sababu ya social media.
In real life.
Je, kabla ya social media tulikuwa tunaishi vipi?
Bwana,
Neno.
Umeelewa? Mtu anaweza akawa anakusupport hata anasikiliza akiwa na watu wake wanasikiliza, hakuna shida yoyote, lakini naweza
Neno. Okay.
it is what it is.
Na producer aliosema pia Hussein nafikiri umejibiwa.
kusema ni kwamba
Hata Hussein pia alikuwa ameuliza hivyo
you can
Alikuwa ameuliza the same thing, eh?
hivyo, yes.
Sawa.
lakini Twitter alipost ambayo for me mambo, unajua mi siku hizi bwana, mambo ya post eti sijui labda birthday mtu haja kuposti una
Yeah. Okay.
Ukasirike, eh.
mind. Hapana bwana, kama watu mko vizuri, mko vizuri. Watu wasianze create story kwa sababu ya social media.
In real life.
Je, kabla ya social media tulikuwa tunaishi vipi?
Bwana,
Neno.
Umeelewa? Mtu anaweza akawa anakusupport hata anasikiliza akiwa na watu wake wanasikiliza, hakuna shida yoyote, lakini naweza
Neno. Okay.
it is what it is.
Na producer aliosema pia Hussein nafikiri umejibiwa.
kusema ni kwamba
Hata Hussein pia alikuwa ameuliza.
Alikuwa.
So hapo Ommy Dimpoz anaeleza kwamba hakuna shida kati yake na ALIKIBA, na kuhusu kutoposti albamu yake Instagram, mbona Twitter aliposti? Watu wasipumbazwe sana na vitu hivyo vya mitandaoni, kuona labda mtu hajaposti na nini ukadhani labda kuna shida ama hasapoti. Kuna namna nyingi za kusapoti, lakini kwa ALIKIBA wote tuliona kwamba kupitia page yake ya Twitter alishare ama kuipromote album ya Ommy Dimpoz. Kwa hiyo Ommy hapa anasema kwamba hakuna shida yoyote ile ambayo ipo kati yake na ALIKIBA na mambo ni mazuri tu. Watu wasiishi sana na maisha haya ya mitandao, kuzoea kila siku kupostiana na vitu vingine, na ndio maana ametolea mfano hapo, hata kama asingepostiwa ama hatopostiwa kwenye birthday yake, sio kitu cha kumfanya amfikirie mtu vibaya kwamba labda amemchukia ama kuna shida yoyote ile, au sio? So ndio hivyo, in case ulikuwa ufahamu, Ommy Dimpoz hapa amefafanua vizuri kabisa. Na mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kwenda kusupport album yake Dedication, ipo na imetoka kwenye digital platforms zote zile, unaweza ukaipata. And then usisahau kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.